Asante, mimi naitwa Boniface Samuel Masele, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Golani, kata ya Kimbiji. Nipo kwenye mradi wa DalaliMwanamke Real Estate. Mmiliki halali wa mradi huu ni DalaliMwanamke. DalaliMwanamke namfahamu muda mrefu sana kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya mradi kwenye mtaa huu wa Golani. Amefanya miradi zaidi ya mitatu na amefanya vizuri sana. Amefanya vizuri sana na katika miradi yake yote aliyofanya hakujawahi kutokea mgogoro wa aina yoyote. Kwanza kabisa niwatoe shaka wateja wote watakaokuja kununua viwanja kwenye eneo hili. Hili ni eneo halali la DalaliMwanamke Real Estate, halina mgogoro wowote, na ndio maana unaweza kununua na ukaanza kujenga hata kesho yake. Hakuna mgogoro wa aina yoyote. Mimi ushauri wangu kabisa kwa wateja wote wanaotaka viwanja, basi waje kununua viwanja kwenye kampuni ya DalaliMwanamke Real Estate. Ni kampuni ambayo haina shida na wala haijawahi kuleta migogoro katika mtaa huu. Kwa hiyo wateja wote wanaotamani kumiliki viwanja Kigamboni, basi wakaribie ofisi ya mtaa au waende ofisi ya ilipo kampuni ya DalaliMwanamke Real Estate kwa ajili ya kujiridhisha. Lakini niwahakikishie kwamba ni maeneo ambayo yako salama sana wala hayana shida yoyote. Na sababu za msingi ni kwamba kama unavyofahamu au kama unavyojua kwamba katika mtaa wetu wa mtaa wa Golani, kata yetu ya Kimbiji, kwanza tuna kituo cha afya, lakini pia tuna kituo cha polisi, lakini ukiacha yote hayo, huduma muhimu za kijamii zipo kwenye eneo husika. Lakini pia kwa wale wanaotaka kujenga, simenti inapatikana hapa Kimbiji, mtaa wa Golani, tuna kiwanda cha Nyati Cement. Kwa hiyo huduma zote muhimu, maji, umeme, kama unavyofahamu. Ninachowahakikishia kwamba eneo ni salama. Ni vyema tu yule anayenunua viwanja vyake kwenye eneo hili akaweka alama zake ambazo muda wowote akifika basi atambue kwamba kiwanja changu kiko hapa. Lakini kwa kifupi kabisa eneo hili ni salama na wala halina mgogoro wowote. Neno langu la mwisho kwa wateja kwamba niwaambie tu eneo hili linafikika kirahisi kwa wakati wote, kipindi cha masika na kiangazi. Na viwanja kama unavyoona hakuna kiwanja ambacho kinatuama maji. Viwanja vyote viko safi, vimekaa vizuri na unaweza kuja kipindi cha masika na kiangazi. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba waje wanunue viwanja, na bei vinavyouzwa viwanja hivi ni rahisi sana. Kumiliki kiwanja Kigamboni kwa sehemu ambayo inakuwa kwa kasi kwa 1,800,000 bado ni rahisi sana. Kwa hiyo niwakaribishe sana na pia wafike na ofisi zetu za mitaa kwa ajili ya kujitambulisha na sisi tutambuane. Asante.